Bana, mazoezi ni afya mtazamaji. Mambo vipi, uko vizuri? Mimi naitwa Cisco. Karibu tukujuze kile ambacho kimetufikia mezani kwetu. Wakati naweka misuli ipate moto vizuri, ziko pia taarifa nzito mno za moto pia bwana. Ndani ya klabu ya Young Africans wamezamilia pia kuboresha kikosi chao kwenye usajili wa dirisha dogo. Mambo ni mazito kweli kweli. Fahadi Bayo muda wowote ule atatambulishwa ndani ya kikosi cha Yanga, na hii nakupa mimi ni kwamba ataachwa mtu ndo ataingia Fahadi Bayo. Jean Othos Baleke miongoni mwa wachezaji ambao wanatajwa sana na kuzungumzwa kwamba huyu ndiye atakayempisha Fahadi Bayo kutoka Uganda. Endelea kuwa nasi sako kwa bako ili tuendelee pia kukujuza taarifa bora za michezo na burudani kutokea hapa hapa. Katalambula Yusuf, kwa vizuri?
Nipo poa?
Una relax.
Yeah, na relax.
Mimi naweka mwili vizuri hapa.
Au sio?
Lakini ziko taarifa za Fahadi Bayo, watu wanataka wamfahamu Fahadi Bayo ni miongoni mwa wachezaji wa aina gani, lakini pia Fahadi Bayo ataongeza nini kwenye kikosi cha Yanga. Huyu ni mchezaji ambaye anacheza nafasi moja na kina Mzize, Musonda, lakini pia Dube, wanamuongeza na huyu ni mchezaji gani?
Ni ongezeko la mchezaji ambaye kwanza ni experience player.
Okay.
Ana experience ya kutosha kutokana na aina ya timu ambazo amewahi kucheza, lakini pia umri wake, umri wa miaka 26, Fahad Bayo, raia wa Uganda.
Yes. Yes. Yeah.
Lakini pia nchi yetu ya Tanzania tumepata bahati ya kuwa na wachezaji kutoka Uganda, wakija huwa wanakuwa na fomu nzuri, kuanzia kwa Emmanuel Okwi, lakini pia tumeona Khalid Aucho, na baadhi ya wachezaji wengine ambao wamepita kina Tadeo Lwanga, alikuja Francis Kahata nafikiri ni Mkenya, lakini kuna baadhi ya wachezaji wengi ambao wametoka Uganda, Dani Sserunkuma na kadhalika, wakija Tanzania wanakuwa na fomu nzuri sana. Lakini ukiangalia Fahad Bayo tangia mwezi wa 7 mpaka hivi leo hana timu, kwa maana ni free agent.
Yes.
Hii inaonyesha kwamba kuna urahisi pia kumpata mchezaji ambaye yupo free agent.
Yes.
Na kwa dirisha dogo kiukweli kupata mchezaji bora ni changamoto, lakini ukimkuta upo hana timu inakuwa ni rahisi kumpata.
Ni changamoto. Very sure Katala.
Lakini Fahad Bayo pia ana uwezo wa kucheza winga ya kushoto, ana uwezo wa kucheza kama namba 10, lakini ana uwezo wa kucheza kama namba 9.
Yes. Okay. Ndio.
Eneo ambalo hajawahi kucheza ni eneo la winga ya kulia, kwa maana unaweza ukachekecha mwenyewe kwa upande wa Young Africans. Wale ambao wanacheza eneo la kulia hawatopata athari yoyote ujio wa Bayo katika klabu ya Young Africans.
Yeah. Yes. Ndio.
Baadhi ya timu ambazo amewahi kupita, amecheza nchi ya Zambia, amecheza nchi ya Kenya, ameenda pia nje huko kucheza, lakini pia aliwahi kupita taifa la Jamhuri ya Czech katika kutengeneza CV yake na rekodi yake na baadhi ya timu ambazo amewahi kupita.
Yes. Yes.
Lakini tukija kwenye rekodi yake ya timu ya taifa ya Uganda, amecheza mechi 22 na amefunga magoli 8.
Yes.
Ni rekodi nzuri sana kwa sababu leo hii kuna baadhi ya mataifa unaweza kwenda, mfano kama taifa letu la Tanzania, mchezaji ambaye ana magoli mengi tunamzungumzia ni Mrisho Khalfan Ngassa ambaye ametai na Simon Edward Msuva, na ndio wote wana magoli mangapi?
Yeah. Ngasa. Simon Msuva. Yes.
25.
25.
Lakini ukiangalia mechi ambazo amecheza Mrisho Ngassa ni nyingi zaidi ya 100 na, lakini ukija Fahad Bayo amecheza game 22 tu tayari ana magoli 8.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo unaona ni aina gani ya striker.
Okay.
Ingawaje pia mtu anaweza akaja akasema kwamba kina Ngassa hawakuwa washambuliaji wa mwisho, lakini wewe ukishakuwa tu winga, ukishakuwa namba 10, namba 9, wewe tayari ni mshambuliaji.
Yeah.
Kitu gani cha tofauti ambacho anakuja kukileta katika kikosi cha Young Africans? Aina yake ya uchezaji, kasi.
Okay.
Ukiwachukua washambuliaji wote wanne ambao umewataja, kina Clement Mzize hao, kina Kennedy Musonda, Jean Othos Baleke pamoja na Prince Dube, wote wanazidiwa kasi na kina Fahad Bayo.
Yes. Yeah. Fahad Bayo.
Kwa hiyo
Yes, ni miongoni mwa wachezaji ambao pia wana speed. Fahad Bayo ana umbo kubwa lakini ana speed.
ana umbo kubwa, ana speed, lakini pia uchezaji wake ni Winga anayeingia kati.
Yes.
Kama ushawahi kumuona Pierre-Emerick Aubameyang, aliwahi kupita Barcelona, Arsenal, Borussia Dortmund, Chelsea, sasa hivi yupo huko Saudi Arabia.
Yes.
Umbo lake na style ambayo anaicheza inafanana sana na Fahad Bayo.
Fahad Bayo.
Kwa hiyo kama atatua katika klabu ya Young Africans, naamini hawa ambao watakuwepo hapo kazini kwao kutakuwa kuna kazi kweli kweli, hasa ukiangalia hata CV zao.
Yeah. Kuna kazi, yeah.
Na chingine ambacho kinamfanya Fahad Bayo asiwe na wasiwasi na kujiunga Young Africans, akiangalia tu hawa ambao wapo hawampi pressure.
Ndio. Yes, kulingana na namba zao pia.
Ujue na namba zao, yes. Ujue kuna sometimes wachezaji wanakuwa na pressure kutokana na aina ya wachezaji ambao wanaenda kuwakuta kwenye timu husika.
Ndio.
Mfano unasajiliwa kwenye timu unakuta mtu tu alikuwepo hapo kwenye hizi mechi chache tu unashangaa mtu ana goli 8, ana goli 7, ana goli 9. Kwa ukienda kwanza inabidi ukae sawa kisaikolojia, lakini lazima pia ujiandae, mimi naingiaje pale.
Yes. Yeah.
Lakini ukija Dube hana goli, Mzize ana goli 2, Jean Rose Baleke ana goli 1, Musonda ana goli 1.
Yes. Yeah. Ana goli moja. Ana goli moja.
Kwa hiyo ukienda ukiona kabisa naweza mimi nikaingia wala hata nikacheza mechi tatu nikafikia zile rekodi ambazo hawa wapo nazo. Kwa hiyo kwangu mimi hapa ni usajili mzuri, kwa sababu dirisha dogo kama inavyojulikana kuna kuwa na shida kidogo kupata wachezaji, lakini kwa aina ya uchezaji wake na kile ambacho amekifanya huko alipotoka, na pia ukiangalia hata rekodi ya nchi ambayo anatoka, kwa sababu Uganda, Congo, Zambia mara nyingi sana wachezaji wakija kutoka mataifa hayo wanakuwa bora.
Yes. Yeah.
Hatuwezi kusema wote, lakini asilimia kubwa ambao wanakuja wanakuwa na wanafanya vizuri.
Wanafanya vizuri.
Kwa hiyo kwangu mimi ni usajili bora na tunasubiri tuone atakuja kufanya kipi zaidi chengine ambacho pengine labda hapa tujakizungumza katika kikosi cha Young Africans.
Very sure Katala. Lakini umeshindwa pia kuzungumza na kuambia watazamaji kwamba alisha wahi kutua Dar es Salaam hapa na alifanya mazoezi sana na Yanga, alafu siku za hivi karibuni ndio amepotea. Lakini alishawahi kuonekana Avic Town akifanya mazoezi na klabu ya Yanga.
Yeah, Avic Town alishawahi kuja na ndio maana nikasema kwamba ataingia Julai mosi, hakuwa na timu.
Yes.
Kwa hiyo nafikiri Young Africans walichokifanya ni kama Simba alivyofanya kwa Elie Mpanzu.
Yes.
Sawa, dirisha limefungwa lakini njoo, kuna baadhi ya mifumo na mifumo uielewe, wafahamu pia wachezaji wenzio ya ili tunavyo kuintroduce kwenye timu usiwe mpya.
Njoo kwanza uielewe na uwafahamu pia wachezaji wenzio. Yes.
Kwa hivyo pia alifanya kwa Fahad Bayo.
Yeah.
Alikuja hapa Avic Town kafanya sana mazoezi, pia picha zilipigwa. Nafikiri sasa baada ya kuona dirisha linafunguliwa bado siku 3 kutoka hivi leo, lazima atarudi kwanza nyumbani kuweka mambo sawa, kufuatilia kibali cha kazi na kadhalika.
Ndio.
Baadaye kija mambo yanakuwa mazuri na mtambulisho.
Mambo yanakuwa mazuri. Sawa.
Yes.
Bana, ni Fahadi Bayo, mchezaji mpya huyo ambaye anatajwa sana ndani ya kikosi cha Yanga, lakini taarifa za uhakika ni kwamba tayari amekwisha saini, kama sio kusaini mkataba rasmi ndani ya klabu hiyo ya Yanga. Endelea kuwa nasi kwa maana sisi tutaendelea pia kukupa taarifa bora za michezo na burudani. Upande huu wa tetesi ndiko ambako tunajivunia kwenye dirisha hili dogo. Pia tutaendelea kukupa taarifa bora kwa maana sisi tuna vyanzo muhimu na vyenye ukweli na uhakika. Ikumbukwe dirisha kubwa sisi ndio tulikuwa watu wa kwanza kutoa tetesi takriban zote. Tulitoa tetesi 22, zikatimia tetesi 22 ndizo ambazo zilituferisha. Lakini tetesi pia kumbukwe ni makubaliano ya pande tatu: timu husika, timu tajwa, pamoja na management ya mchezaji. Lakini sehemu moja tu ikishake, basi mazungumzo huwa yanakufiaga njiani. Lakini tulijitahidi kwenye 22 kutoa tetesi 20 si kitu rahisi wala si kitu kidogo. Umeelewa vizuri eh? Kama nafikiri wachezaji 20 kusajiliwa na sisi tukawataja ni rahisi, yageuze hayo yawe maandazi alafu unywe chai. Ukimaliza njoo, mimi nitakupa shilingi 20,000 pia kama zawadi. Lakini wacha nikwambie wakati tunazungumza hapa tunapewa nguvu kubwa mno na Bati Quality, ni kampuni bora ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote. Zinapatikana za migongo mipana, migongo midogo, mfano wa kigai na zile zenye matilo ya chenga chenga. Zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati utapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake pia ni ya muda mrefu. Nunua bati leo ili aje kutamba nayo kijana wako bwana. Miaka 10 ya uangalizi ndio waranti hiyo. Hii haijawahi kutokea. Katalambula Yusuf amezungumza mengi na mazuri. Mimi wacha pia niendelee kufanya mazoezi kwa ajili ya kuimarisha afya yangu iendelee kuwa strong no. Maana siku hizi magonjwa ni mengi. Katalambula Yusufu, tumemaliza eh?
Naam. Ya, tumemaliza.
Basi mimi niache niendelee kupiga tizi. Wewe kaendelee na shughuli zako.
Au
Tutawapa tena taarifa nyingine zikitokea. Nitakushtua.
Na kuna changamoto kubeba chikiti.
Kitiko eh? Ukikibeba vibaya pia hatari.
Unaona?
Bwana sawa.
Wewe ukishafanya hivyo unaweza ukashinda tena kinakaja. Umeona?
Mambo hayo, mambo mazuri.
Bwana.
Bwana kwa heri kaka. Bwana, tukutane tena muda na wakati mwingine. Huyu anaitwa Yusuf Katelambula, mimi naitwa Nicholas John. Itoshe kusema waila lika masalam.